مسلم ابن الحجاج القشيري.
النيسابوري رحمه الله. حدثني أحمد ابن إبراهيم الدورقي. أحمد فاعل يا أبا لقمان،
نعم.
ابن
أيوة.
أحمد، أحمد فاعل ابن
ابن إبراهيم بدل
بدل. الكل ابن بدل؟
لا يمكن هنا، لا يمكن بدأ ابن، قال ابن فلان
كيف؟ أسألك سؤالا، هل كل ابن إعرابه يكون بدلا؟
يقول بدل.
كل ابن
قلت لا، لكن الآن تريد تشويه.
يا أخي أنت ما عندك تأكيد من المسألة.
قلت لا.
والحقيقة الابن الواقع بين العالمين توكيد لا غير. إيش؟ ليس توكيد بدل ولا غير. الابن الواقع بين العالمين يكون بدل لا غير، ولا يمكن أن يكون غير. الواقع بين العالمين، كلمة ابن lililotoka kati ya majina mawili. Neno ibnu lililotoka kati ya majina mawili. Kuna jina la kwanza Muhammad ibnu Abdullah. Muda wako imetoka baina majina mawili, basi ibnu hii itakuwa ni badal, wala hakuna kingine. Unaeleza vizuri? Kwa hiyo irabu yake itategemea huyu jina la kwanza lipo vipi. Jina la kwanza likiwa mansub, ibnu nayo itakuwa ni badali ya jina la kwanza. Ikiwa ni marfu, ibnu nayo itakuwa ni badali ya jina. Kwa hiyo itategemea hii ibnu, kwa sababu ni badal, hukumu yake itakuwa ni ya mubaddal minhu. Kwa pamoja kwa umeeleka hapo? Wazi. Angalia pale ubaoni. Nimeshasoma nishazindulia katika. Tayeb. Mashi. Qala Ahmad ibn Ibrahim, ametusimulia sisi Ahmad ibn Ibrahim, wa huwa Ahmad ibn Ibrahim ibn Kathir Al-Abdi, kunia yake Abu Abdullah Ad-Dawraqi Al-Baghdadi. Kanuni yangu napotajeni rijali, nikikaa kimya kutana rijali huo, hukumu yake ni mtu kamilifu, eh? Ni thika, ni hujja, kama sikia neno lolote. Nimeshachukua kanuni hiyo. Nimeangalia katika sharhi ya Abdul Muhsin Al-Abbadi ya Sunan Abi Daud, yeye ameweka tarajum za rijali, ameweka usulubu mzuri kidogo tofauti na wenzake waliomtangulia, kuna Al-Hafidh Al-Aini na Al-Hafidh Ibn Hajar na kuna Imam An-Nawawi. Yeye anamueleza rawi, anaeleza daraja yake, alafu anaeleza rutba yake na daraja yake, hapa nakusudia ni thiqa au dhaifu, alafu anaeleza nafasi aliyonayo ni tabi'i, tabi tabi'in au ni nani. Wazi ya ikhwan. Sasa nikimtaja rawi nikakaa kimya, maana yake huyo ni sahihi. Wale wote ambao na dosari wanataja zile dosari zao. Wazi ya ikhwan. Kwa al-Imam Ahmad ibn Ibrahim الدورقي، معروف أحمد بن إبراهيم بن كثير العبدي مولاهم أو الدورقي البغدادي، tabaka yake ya 10, amekufa mwaka 246. Qala, anasema yeye, hadathana Mubashir ibn Ismaila, alitusimulia sisi al-Imam Mubashir ibn Ismail al-Halabi Abu Ismail al-Kulabi maulahum, tabaka yake ya 9 na amekufa mwaka 200. Sika hana wasiwasi. Wale wote wanaokalia kimya maskutu alaihim, basi ni watu. Ani al-Auza'i, kutokana na Imam Abdurrahman ibn Amri al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amri ibn Yahmad, kunia yake Abu Amri Ash-Shami, tabaka yake ya 7, kafa mwaka 157. Abu man? Abu Amri al-Auza'i. Aliulizwa Imam Ahmad bin Hanbal, aliulizwa Imam Ahmad bin Hanbal kuhusiana na Imam al-Auza'i, Unasemaje ya imama ahli sunna wal jamaa kuhusiana na al-Imam al-Auza'i? Akasema, je, Auza'i watu wanaulizwa kuhusiana na Auza'i au Auza'i anaulizwa kuhusiana na watu? Elewa maana jawabu. Hivi watu waulizwa kuhusiana na Auza'i au Auza'i yeye ndio aulizwa kuhusiana na watu? Hafai kuulizwa mtu yeyote kuhusiana na Auza'i. Auza'i mwenyewe anajitosha kujieleza kwa sira yake ilivyokuwa hapa. Wazi ya ikhwan, lakini watu waulizwe kuhusiana Auza'i, aulizwe kuhusiana na watu. Wa alamatu ahli sunna fi shami mahabbatuhu lilimam al-Auza'i, wa idha aradta an takshifa an hali al-mubtadi' fi shami fanzuru al-alaqa bainahu wa baina al-Auza'i. Ukitaka kuvumbukiwa na mtu wa bid'a katika miji ya Shami, basi muangalie alaka yake aliyonayo baina yake na baina al-Imamu al-Auza'i. Akiwa yupo vizuri na al-Imamu al-Auza'i, alam annahu sunni, tambua kwamba utakuwa nani? Ni mtu ambaye anaenda na Qur'ani na Sunna. Ukimuona na bughdha na al-Imamu al-Auza'i, fa'lam annahu mubtadi', ujue huyo ni mtu sio sawa, mtu wa bid'a. Tumeelewana vizuri? Allah tujalie tufikie daraja hii. Abdurrahman ibn Amri ibn Yahmad Abu Amri al-Auza'i al-Shami, Yahmad ibn Yahmad, katika maimamu wakubwa kabisa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, katika maimamu wakubwa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa al-Imam al-Auza'i
من يحمد
ibn Yahmad al-Auza'i al-Shami al-Auza'i.
لو أعطيت لنا مقاله في الدعوة السياسية وتمسك منهج السلف والقول المعروف
ذكرنا مرارا وتكرارا،
الآن
يغني عن ذكر مرة ثانية، يغني عن ذكره مرة ثانية. Kuna mtu ajui maneno ya Imam al-Auza'i katika kushikamana na sunna
كثيرا ما
au aktharu na judad, wengi wetu ni wageni. Anasema al-Imam Abdurrahman ibn Amri, nitaje kauli ile ya kwanza, nitaitaja baadaye, lakini nitataja kauli ya pili. Suila al-Imam al-Auza'i, al-Imam al-Iman yazid? Qala na'am. Faqila lahu hal yanqus? Faqala na'am. Qala hal yazid? Qala hatta yakuna kaljibal. Faqila lahu hal yanqus? Faqala na'am hatta la yabqa minhu shay. Aliulizwa al-Imam al-Auza'i kwamba imani inazidi, akasema naam, mpaka inakuwa kama jabali. Akaulizwa tena, je, imani inapungua? Akasema naam, mpaka inakuwa ibaki kitu chochote. Sawa? Na ile aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, al-imanu yazidu wa yanqus khilafan lilmubtadi'a. Wazi ya ikhwan. Thumma qala isbir nafsaka ala sunna, ilazimishe nafsi yako katika ushikamana na sunna. Sawa? Ai naam. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama masahaba wa Mtume. Waqul bima qalu, sema yale waliosema wao. Wasluk sabila salafika salih, au wakufa amma kafu anhu, jizuie na yale waliojizuia wao. Wasluk sabila salafika salih, pita katika njia waliopita wema wako waliotangulia, masahaba wa Mtume na wale waliopata kwa wema. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, yanakutosha wewe yale yaliyotosha wao katika imani. Na mawakifu kama hizi al-Imam al-Auza'i anazo nyingi mno. Na mwisho kabisa al-Imam al-Auza'i alikuwa ana madhhabu yake, lakini haikupata wafuasi wengi wa kuweza kuivusha kutoka kwake kwenda kuitangaza katika umma. Lakini alikuwa na madhhab na watu walikuwa wanamfuata katika madhhabu hiyo. Kwa hiyo kuna madhhabu kama mnavyoona Shafi'i, Hanbali, palikuwa pana madhhabu ya Auza'i. Naam.
Alikuwa na madhhabu yake madhhabu yake madhhabu yake.
Na inakuwa vipi katika
Madhhabu haya tukisema sisi ni ahlu sunna wal jamaa ni madhhabu ya kiakida, na aimatul huda wote unaosikia Shafi'i, Hanbali, Hanafi, Ahmad na wengineo wengi, wote madhehebu yao katika akida ya ahlu sunna wal jamaa. Tukizungumzia hizi madhhabu za kifiqhi, tunazungumzia ni madhehebu zao katika fiqhi. Wao walikuwa na mitazamo yao katika adilla sharia kwenye masala ya kifiqhi, wakawa wana watu wanawafuata wao katika mitazamo hiyo, kama ilivyokuwa kuna watu wanamfuata Imam Shafi'i, kuna watu walikuwa wanamfuata Imam Abu Hanifa katika kuzifahamu nusus za sheria, Qur'ani na Sunna. Imam al-Auza'i naye alikuwa na mitazamo yake kwenye Qur'ani na Sunna kwenye mambo ya fiqh, na kuna watu wakawa wanamfuata.
Vipi huku katika hizo
Utakapokuwa katika hali ya taklid, katika hali ya kuwa muqallid, hujafikia kwenye rutuba ya ijtihad, sio mbaya kwako kuwa ni muqallid katika mmoja wa maimamu. Na tamadhhub, mtu kujinasibisha na madhehebu kwa sura hii ya kuwa kwamba wewe huna uwezo wa kufanya istinbat kadila sharia, ukawa unafuata jitihadi za mwanazuoni fulani, sio mbaya. Itakuwa mbaya pale ambapo utakuwa unang'ang'ania jitihadi za mwanazuoni yule, hata kama imekubainikia haki kinyume cha hivi. Na maimamu wakubwa kama kina Imam Nawawi. Imam Nawawi alikuwa ni mtu wa madhehebu ya Shafi, lakini ana mawakifu za kwake yeye pale ambapo anaona haki iko kinyume na madhehebu. Elewana vizuri. Kwa hali kama hii madhehebu sio mbaya. Wazi? Ama itakapokuwa madhehebu kwa maana taklidi, wewe unakuwa ni mfuasi wa haki na batil, wewe ni mpenzi na mtetezi wa madhehebu, wakati huo madhehebu itakuwa ni madhmum, la yuhmadu mutabi'uhu. Baadhi ya ikhwani. Thumma qala, kisha akasema al-Imam al-Auza'i an Umair ibn Hani, kutokana na Umair ibn Hani. Tulimpita huyo, tulimpita katika darasa lililopita nadhani. Aitwa Umair ibn Hani al-Anasi Abu al-Walid ad-Dimashqi, nisbatun ila Darani, tabaka yake ya nne, alikufa mwaka 127. Tulitaja kwamba alikuwa anafanya tasbihi kwa siku mara 1000. Sawa, anaitwa nani? Umair ibn Hani Abu al-Walid. Naam,
Vitu gani
za kisheria, za kisheria. Kwa maana inawezekana alikuwa anachanganya sampuli mbalimbali za kiafkari, anafikia katika daraja hiyo. Qala, anasema fi hadha al-isnad, kaleta isnadi hii ya pili bimithlihi, kama ile isnadi ya juu na maelezo kama yale, ghaira annahu qala, isipokuwa katika hadithi hii amesema adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min amali, akiwa na shahada ya haki, ana shahada ya risala, basi Allah atamuingiza peponi kwa matendo yoyote atakayoyatenda. Allah mtu huyo atamuingiza peponi kwa matendo yoyote atakayotenda, ukitoa ushirikina ambao ndio umekuja nafsi, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha wa man yushrik billah fakaannama kharra min as-samai fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Hii ni shirki, adilla ambazo zinafanya zajar na masala ya shirki. Ama kinyume na dhambi ya ushirikina, muda wa kuwa mtu atakuwa na tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akaihakiki vizuri katika moyo wake, huyo ataingizwa peponi kwa matendo yoyote atakayokuwa nayo. Hapa pana nukta moja, Allah nikumbushe, nitakuja kuwanukulieni. Je, hata kama ameiba, hata kama amezini, hata kama amefanya aliyofanya, naam, lakini je, ataingia dukhula alawaliya au dukhulan baada tasfiyatihi minan nar? Kuna maneno ya ahlul ilm hapa nimeanukuu, inshallah nitawasomea. Wazi ya ikhwani. Tayeb. Katika hadithi hiyo hiyo anasema al-Imam Muslim, walam yadhkur, katika riwaya hii ya pili tuliyosoma leo hakutaja ndani yake min ayi abwabil jannati thamaniyati shaa, kama ilivyokuja katika riwaya ya juu kwamba ataambiwa aingie katika mlango wote wa pepo au takao. Hapa tumeishia kwa Umair bin Hani. Ina maana baada ya hapo amesimuliwa na Junada ibn Abi Umayya kama ilivyokuja riwaya juu, naye amesimulia kutoka kwa Ubada ibn Samit. Tumeelewana vizuri? Kwa riwaya hii nimekuja na matamko Yanayotofautiana kidogo na ile riwaya ya juu kama hivi ambavyo ni ya Basra.
Hiyo ulivyosema sanadi yake imetajwa juu, ndio sielewa.
ثم قال الإمام مسلم، kisha akasema الإمام مسلم حدثنا قتيبة ابن سعيد. Mtaja sana Abu man? Abu Raja. Abu Raja al-Balkhi. Abu Raja al-Balkhi. Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil الثقفي Abu Raja al-Balkhi قال, naye anasema hadathana Layth, anasema tulisimuliwa na Imam Layth, wa huwa Layth ibn Sa'di Abu man Umar, mtaji wa hifadhi kwa urefu wao. Abu al-Harith al-Masri anajulikana kwa jina Faqihu Masri, Faqihu Masri, naye alikuwa na madhehebu yake, naye alikuwa na madhehebu yake, lakini alikupata mashuhuri. Al-Imam Al-Layth ibn Sa'di Faqihu Masri ibn Abd al-Rahman Al-Fahmi, Al-Layth ibn Sa'di ibn Abd al-Rahman Al-Fahmi Abu al-Harith al-Masri, tabaka yake ya saba, hapa mwaka 175, karini wa kina Imamu Malik, karini wa kina Imam Malik.
عبد الرحمن الفهمي.
Al-Fahmi, Al-Fahmi bilha. Qala, anasema an ibn Ajlan, kutokana na Ibn Ajlan, Muhammad bin Ajlan al-Qurashi Abu Abdullah al-Madani, Muhammad ibn Ajlani al-Qurashi Abu Abdullah al-Madani, tabaka ya tano, hapa mwaka 148. Ikhtalafa alayhi ahadithu Abi Huraira, ikhtalafa alayhi ahadithu Abi Huraira, kama anavyosema al-Hafidh Ibn Hajar, kwake yeye hadithi za Abu Huraira zina utata. Hadithi za Abu Huraira zinazopita kwenye njia ya Muhammad bin Ajlani zina utata. Alikuwa ni saduq, lakini alikuwa ni sayyi'ul hifdh, hifdhi yake ilikuwa sio nzuri. Na mtu kama huyo akifikia kwenye hadithi, baada ya kumjalia kwamba alikuwa ni mtu mwaminifu, lakini alikuwa na hifdhi mbovu, hadithi hiyo inakuwa ni hasan, haiwi sahihi moja kwa moja. Sawa? Sayyi'ul hifdhi. Al-Imam Muslim amemtajia hadithi 13 na zote zipo katika shawahid, sio katika abwab. Imam Muslim hakumtegemea Muhammad bin Ajlani katika sahihi yake. Sawa? Hadithi zote alizotumia rawi huyu ni hadithi 13 ndani ya sahihi yake, na zote zipo katika shawahid na katika mutabaati, lakini sio katika kumtegemea katika milango. An Muhammad ibn Yahya ibn Habbani, kapokea kutoka kwa Muhammad ibn Yahya ibn Habbani al-Ansari al-Madani al-Faqih, tabaka ya 4 mwaka 121. Muhammad ibn Yahya ibn Hibban ibn Habbani bifathi al-ha. An ibn Muhayriz, an ibn Muhayriz. Huyu mtu jina lake gumu, na nadhani kwa mara ya kwanza ndio tunamchukua kwenye sahihi leo hii, toka tumeanza kusoma sahihaini katika sanadi ya sahihaini, kwa mara ya kwanza tunamchukua leo. Lakini walikuwa wanajifaharisha watu wa Sham kutokana na Ibn Muhayriz. Wao wanasema hivi, in fakhira, kiasili alikuwa ni mtu wa Maka huyo, lakini alihamia Sham. Anasema in fakhira ahlul Madina bibni Umar fanahnu naftakhiru bibni Muhayriz. Ikiwa watu wa Madina wao wanajifaharisha kwa Abdullah ibn Umar, sisi watu wa Sham tunajifaharisha kwa nani?
الخيري.
Ibn Muhayriz. Ni nani huyu? Abdullah ibn Umar ni sahaba. Vipi wamfananisha sahaba wa Mtume tena kafukaha sahaba na mtu wa kawaida kama huyu? Alipojiwa na taarifa za kifo cha Abdullah ibn Umar akiwa Sham, akasema sikuwa namuona Abdullah ibn Umar isipokuwa ni amana ya Allah ndani ya mgongo wake. Tumeelewana vizuri? Sikiliza maneno. Anaitwa Abdullah ibn Muhayriz ibn Junada Abdullah ibn Muhairiz ibn Junada, kunia yake ni Abu Muhairiz al-Makki asli, Ashami nuzulan, asili yake ni mtu wa Maka, lakini alikwenda kuishi wapi? Sham. Tabaka yake ni ya 4 na kafa mwaka 99. Anasema Rajau ibn Haywa, anasema al-Imam Raja ibn Haywa, in fakhira alaina ahlul Madina, wakijifakharisha kwetu sisi watu wa Madina, ibn Umar, kutokana na Abdullah ibn Umar, fa inna nafkharu bi'abidina, sisi tunajifakharisha na yule mfanyaji ibada yetu Ibn Muhairiz. In kuntu la a'uddu, anasema al-Imam Raja ibn Haywa, mimi nilikuwa ninamzingatia Ibn Muhairiz baqaahu amanan li ahli al-ardh, kubakia kwake ni amana ya Allah kwa wakazi wa ardhi. Unaona vizuri nafasi kubwa hiyo, heshima kubwa hiyo. Tayeb, pia anasema al-Imam al-Auza'i, man kana muqtadiyan, mtu yoyote ambaye anahitaji kudwa, anahitaji ruwaza, mtu wa kumuiga kwenye dini yake, falyaktadi bimithli ibn Muhairiz, mtu wa kumuiga amwige nani? Ibn Muhairiz. Fa inna Allah lam yakun liyudilla umma, Allah haikuwa desturi yake kupoteza umma fiha mithlu ibn Muhairiz, ndani ya umma huo kuna mtu kama nani? Ibn Muhairiz. La hawla wala quwwata. Na shahada hii inatoka kwa Imam al-Auza'i. Shahada hii inatoka kwa nani? Imam al-Auza'i. Anaendelea kusema al-Imam al-Auza'i, wa kana al-Auza'i la yadhkuru khamsan min as-salafi, alikuwa al-Imam al-Auza'i hawataji wanawazuoni watano katika wanawazuoni wa kisalafi illa dhakara fihim Ibn Muhairizi ash-Shami, isipokuwa alikuwa anamtaja miongoni mwao Ibn Muhairizi ash-Shami. Na yeye anasema baada ya kuwa imekuja nai Abdullah ibn Umar ibn Muhairiz akazungumza maneno hayo, siku alipokufa yeye, wakina Imamu al-Auza'i nao wakazungumza maneno kama yale aliyozungumza yeye, kwamba yeye ni amana ya Allah katika mgongo wa ardhi, imeondoka duniani. Na alikuwa na mambo mawili makubwa, alikuwa haachi munkari mbele yake ila anaukataza, na alikuwa haoni maarufu yoyote mbele yake ila anaamrisha, pamoja na yeye mwenyewe kujiamrisha, pamoja na yeye mwenyewe kujikataza. Hilo ndio jambo ambalo limemnyanyua. Elewana vizuri. Wafaqana Allah Islam. Allah tujalie mfano kama yale yaliyomjalia. Thumma qala ani Sanabihi, amepokea riwaya hiyo kutoka kwa Sanabihi. Sanabihi anaitwa Abdurrahman ibn Usaila, Abdurrahman ibn Usaila ibn Asad au ibn Usl ibn Asal Al-Muradi wa Abdullah As-Sanabihi, tabaka ya pili. Kueleza unazoona jarh na taadil ni kusoma kwa jana, lakini tabaka ya pili. An Ubada ibn Samit, kapokea riwaya kutoka Ubada ibn Samit annahu qala, kwamba yeye Ubada ibn Samit alisema dakhaltu, anasema msemaji hapa ni As-Sanabihi ambayo tumesema anaitwa Abdurrahman ibn Usaila. Anasema Abdurrahman ibn Usaila, dakhaltu alayhi, niliingia nyumbani kwa Ubada ibn Samit, wa huwa fil mauti, akiwa katika sakaratul mauti. Nimekwenda kumtembelea, yupo kwenye kitanda cha sakaratul mauti. Fabakaitu, nikawa ninalia kwa ile hali niliyomuona nayo sahaba wa Mtume Ubada ibn Samit. Faqala, akasema yeye Ubada, mahlan, tulizana pole pole, vipi, mbona spidi kali, kinachokuliza ni nini? Tunaona vizuri. Tayeb, akasema lima tabki, kinachokuliza ni kitu gani? Fa wallahi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, la inistushhidtu, nikitakiwa mimi ushahidi, La ashhadanna lak, mimi nitatoa ushahidi juu yako wewe kwamba wewe ni mtu mwema, ni katika watu wazuri. Wala in shufi'tu, nikipewa nafasi ya kuombea niwaombee wale ninaowataka, la ashfa'anna lak, nitakuombea na wewe pia. Wala in istata'tu lianfa'aka, wala in istata'tu, na kama nitawafikishwa na Allah, la anfa'annaka, nitakunufaisha kwa lolote nitakalowezeshwa na Allah. Thumma qala, aliposema hivyo akasema tena, wallahi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, ma min hadithin, hakukuwa na hadithi yoyote, sami'tuhu min rasulillah, nimeisikia hadithi hiyo kutoka kwa mjumbe wa Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakum fihi khairun, ndani ya hadithi hiyo nyinyi mna kheri yenu ya dunia yenu, mna kheri yenu ya akhira yenu, illa haddathtukumuhu, isipokuwa mimi nilikusimulieni hadithi hii. Wazi? Illa hadithan wahidan, isipokuwa hadithi moja tu sikuwasimulieni. Wa sawfa uhadithukumuhu, na hivi punde nitakusimulieni hadithi hiyo, alyauma, leo hii hii, waqad uhita binafsi, hali ya kuwa tayari nipo kwenye sakaratul mauti, nafsi yangu imekwisha kuzungukwa na umauti. Lakini kwa umuhimu wa hadithi hii, na niliificha kusudi, kwa sababu hadithi hii wakati ambao ningekusimulieni ilikuwa mazingira yake ya ruhusu. Na hii ni katika mlango jawazu iktimali ilmi lilmaslaha, inajuzu kuficha elimu kwa maslaha, kama inavyokuja hadithi ya chini baada ya hii pale katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Muadhi, afala ubashira nnas, sikuwa mimi niwaambie watu maneno haya mazuri Mtume ulioniambia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tubashirhum fayattakilu. Ni elimu, lakini ukiwabashiria sasa hivi watu watategemea akida zao, watategemea tauhidi zao, halafu wataacha kushindana kwenye matendo mema. Kwa hiyo usiwaambie watu. Na Muadh bin Jabal maneno hayo alikuja kuyasema mwishoni mwa uhai wake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maneno yale aliyasema akiwa kwenye sakaratul maut, yeye mwenyewe aliupa umma maneno. Na hadithi mtakayokuja kukutana nayo ndani ya Sahihaini katika milango tofauti, miongoni mwake katika milango ya manaqib ya Umar. Baada ya Umar Mtume kuimwaga siri ile kwa Abu Huraira. Abu Huraira katoka mbio anataka kwenda kuwatangazia watu, wakati Mtume alificha wakati wa uhai wake. Abu Huraira anaenda kuwamwagia watu mitaani, anakutana na Umar, mbona furaha hivyo, mbona spidi kali, uenda wapi Umar, unaenda wapi Abu Huraira? Na nimeambiwa maneno na Mtume hayo, naenda kuwasimulia watu. Kaambia hebu nieleze. Akaeleza yale maneno kwamba mtu mwenye tauhidi haendi motoni. Sawa? Umar akamwambia hapana, usiende. Abu Huraira na shangwe anataka kwenda kusimulia. Yeye ametaja, Umar akampiga Abu Huraira. Sawa? Akamwambia tulia. Hayo maneno ukienda kwa watu utatupa tabu sisi baada ya Mtume. Wewe utakaa zako na majalisi ya za hadithi unasimulia tu. Sisi viongozi tutapata wakati mgumu. Watu wataacha kuswali kwa sababu wana tauhidi. Watu wataacha swaumu kwa sababu wana tauhidi. Wanategemea ile tauhidi yao walionayo. Wataacha kushindana kwenye mambo ya usiende kuambia. Na kweli wale masahaba walioambiwa kama kina Ubada bin Samit walificha siri hii mpaka wakati wa sakaratul maut wakaitoa. Na wale wenye fiqh walioambiwa katika mazingira haya na kwao ilibidi waifiche. Umeelewana vizuri? Na sisi kwetu tunahitajika mazingira ya kusema maneno haya. Ni nani unamwambia maneno haya? Tayari kwenye jamii zetu kuna watu wanasema hivi, nyie swalini alafu nyie ndio mtakuwa watu wa motoni. Sisi mnaotuona walevi, sisi nyoyo zetu safi, tutakwenda peponi. Tayari huyu mtu ashajenga mazingira haya. Alafu nambandika na hadithi hii. Aswali tena. Aswali tena. Tunaelewana vizuri? Sasa sisi kwa upande wetu kwenye majalisi za kielimu kama hizi tunasomeshana. Kwenda kuitangazia jamii tunaangalia ni nani unamwambia. Inajuzu hata kwa wakati huu kuieleza, lakini ni nani unayemwambia? Chunga hilo. Ukimwona ni mtu ambaye anakupa ya mambo ya kheri, unamfundisha tauhidi ili awe na tauhidi khalis, mpe na bishara hiyo ili kumtilia nguvu kwenye tauhidi unamfundisha.
Kwenye mtu ambaye anapupa na mambo ya mtu ambaye anapupa na mambo ya kheri. Tumeelewana vizuri? Akasema Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, waqad uhita binafsi, tayari mimi nimeshazingirwa na sakarati katika nafsi yangu. Na hadithi yenyewe ni hivi: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi, mwenye kutoa shahada la ilaha illa Allah kwa haki yake na Muhammadur Rasulullah kwa haki yake, harrama Allahu alayhi an-nar.
عن عبادة
Ibn Samit annahu qala dakhaltu alayhi wa huwa fi al-maut. Man al-qa'il?
Sunabihi.
Al-qa'il man huwa? Sunabihi,
أيوه،
aliyosema kwamba niliingia kwake yeye naye akiwa katika sakaratul maut. Msemaji nani?
Sunabihi
Sunabihi. Sasa mbona riwaya imekuja kwa mtindo huu? Anasema ani Sunabihi an Ubada bin Samit, an Ubada ibn Samit qala dakhaltu alayhi. Man alqa'il? Qala
الذي سمع من سنابه ابن محيريز.
fakaanna fihi ishara alqa'il huwa Ubada bin Samit, fahadha ghalat, والصحيح القائل هو السنابحي. Aliyosema hapa qala ni Sunabihi. Imamu Muslim amefanya hikaya ya hadithi kwa sura kana kwamba msemaji ni Ubada ibn Samit, lakini hakika hapa msemaji ni Abdurrahman As-Sunabihi, ndio aliyosema dakhaltu alayhi, yani ala Ubada ibn Samit, niliingia kwake yeye, kwa maana Sunabihi, Abdurrahman ibn Sunabihi aliingia kwa Ubada ibn Samit. Wazi?
نعم.
Tayeb. ثم قال الإمام مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري أبو الحسين رحمة الله عليه حدثنا هداب ابن خالد الأزدي، وفي بعض نسخ هديب، في بعض نسخ بدل هداب جاء بتصغير هديب، sawa, au nyingine imekuja Hudba. Hudba, hadathana Hudba ibn Khalid ibn al-Aswadi, Hudbatun ibn Khalid ibn al-Aswad al-Qaus al-Qaisi al-Thawbani Abu Khalid al-Basri, Abu Khalid al-Basri, tabaka 9.
بن أسود.
Al-Qaisi Al-Thawbani Abu Khalid Al-Basri, tabaka 9, kafa mwaka 235. Nimeona marijali wengi wa tabaka ya 9 na ya 10 wamekufa kati ya mwaka 920 mpaka 900, kati ya mwaka 220 mpaka 235. Rijali wengi wa tabaka ya 10. Kuna baadhi wamevuka mpaka mwaka 245, lakini wachache. Qala, anasema Haddabu ibn al-Aswad hadathana Hammamu, wa huwa Hammamu ibn Yahya ibn Dinari al-Audhi al-Mahlami. Hammam ibn Yahya ibn Dinar al-Audhi al-Mahlami Abu Abdillah al-Basri, Abu Abdillah al-Basri, Tabaka ya saba. Tabaka ya saba ni tabaka ya nani? Tabaka ya saba wenyewe ni nani? Ya Abbas, akhbirna an tabaqati sabia. La tafaham? Anta tahdhuru darsa yawmiyan, limadha la tafaham? La tahtamu bidhalik? Kila siku unakuwa darasani vipi? Mbona ufahamu? Kwa nini ufahamu? Abu Abdurrahman, at-tabaqatu sabia man ahluhu?
Tabiin.
Man ahluha? Tabi tabi'in, kibar wala sighar?
Kibao.
Kibaru tabi tabi'in. Qala, amekufa mwaka 165. Hapa pana utata kidogo, eh? Sio kama na nyinyi mtakuwa mmeuhisi. Inakuwaje mtu wa tabaka ya tisa? Kwanza Imam Muslim tabaka yake ya 11 kapokea riwaya kwa tabaka ya tisa. Sawa. Haddab ibn al-Aswad tabaka ya tisa. Haddab ibn al-Aswad kapokea kwa Hammam ibn Yahya tabaka la saba. Inakuwaje? Mbona pana kurukaruka? Naye Haddab au Hammam amepokea kwa Imam Qatada ibn Daama, sawa, ambaye naye ni tabaka ya nne. Kwa tabaka ya 11 mpaka tabaka ya tisa, tabaka ya tisa mpaka tabaka ya saba, tabaka ya saba mpaka tabaka ya nne. Inakuwaje?
Sina kuuliza kama sijui
Unataka kuniuliza?
nilikuwa nataka kuuliza.
Umechelewa sasa, nimeanza kuuliza mimi, nataka jawabu. Inabidi sasa ujibu, usiulize. Naam, nani anaweza kusaidia?
Inawezekana kwa wale walioishi mpaka kukutana na tabaka ya tatu yao. Kwa mfano wa masahaba labda kama Anas ibn Malik anaweza kukutana na matabi tabiina ambao wamekufa wamemwacha yeye bado yuko hai, akaja akawahadithia wa nyuma
Kwani kigezo cha hizi tabaka nini?
kuwakuta wale waliokuwepo ambao waliwakuta ambao hawapo. Wewe uliyepo sasa hivi, wale ambao hawapo.
Yaani unaweza kusema hivi, tabaka ya pili ambayo inaanza matabi, alaysa kadhalik, ile mujarrad wa kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam duniani, wale wa mwanzo waliokuja kuhudhuria masahaba baada tu ya kuondoka Mtume duniani, hii ni tabaka ya kwanza kabisa matabi'i.
Rudia.
Tabaka ya kwanza si masahaba. Tabaka ya pili ni ya wale ambao wamefika mwanzo baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale wa mwanzo kabisa. Hii ndio tabaka ya juu ya matabi'in. Tunaweza tukasema hivi, tabaka ya kwanza ya Markaz Umar ibn al-Khattab ni wakina Kabichi na kampani yake yupo wakina Duma, wakina Lamini. Hiyo ndio tabaka ya kwanza ya Markaz Umar ibn al-Khattab. Tayib, tukihukumu kuwa hii ni tabaka ya kwanza ya Markaz Umar ibn al-Khattab, wakina Umar Abu Luqman atakuwa tabaka la ngapi? Umar Abu Luqman atakuwa tabaka ngapi? Markaz Umar
Tabaka ya pili.
ya pili. Kwa nini umempa tabaka ya pili?
Sababu ya pili
Umar na Hussein Abu Sumaya tabaka yao ni moja,
hapana,
tabaka yao ni moja, hawana tabaka moja, wana tabaka moja hawa. Tayeb, kwa nini umewapa tabaka ya pili?
sababu wao wamekuja baadaye.
Tabaka ya pili ya Markaz Umar ibn al-Khattab inaongozwa na kina Mandaro wa chuo kikuu. Unafahamu, ile ndio tabaka ya pili ya Markaz Umar. Tabaka ya tatu ni akina Umar Abu Luqman. Unafahamu eh? Hawa ni tabaka ya tatu akina Hussein Abu Sumaya, tabaka ya tatu. Wazi? Tayeb. Tabaka ya nne, akina Abubakar. Abubakar al-Hadha, tabaka ya nne. Unafahamu eh? Tayeb. Kwa hiyo angalia hali iliyotokea katika mazingira kama haya. Markazi inaanza kuchukuliwa tu, watu wa mwanzo wakati markazi inachukuliwa ni akina kutoka kwenye mikono ya Jamaatu Ansari Sunna kuingia kwenye mikono ya masalafi. Na wale ambao walishiriki wakati wa uchukuaji wa markazi hii ni hawa kina Kabichi, na wakaanza na kazi hii, Allah akafungua, wakaanza kuja watoto wa chuo kikuu, mabara kina Mandala, kina Shabiri, hawa walikuja kuwapokeeni nyinyi kazi, na nyinyi mkaendelea na kazi hii, na wao ikatokea maujati, mawimbi yale yakawa amebeba iliyowabeba, ikaja tabaka jingine jipya la kina Abu Luqman. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa mtindo kama kwa wale ambao walikuwa wamewapokea masahaba wa Mtume katika majonzi yale ya kifo cha Mtume, hawa ni tabaka la juu kabisa la nani? Matabi'in. Sawa? Kwa hiyo waliokuja wale wakaja kusoma kwa hili tabaka la kwanza, hao ni tabaka la pili la matabi'in. Sawa? Nao wakaja wakasomesha tabaka la ngapi? La tatu la matabi'in. Matabi'in na tabaka ya mwisho ni ngapi?
Tano.
La tano au la sita unaweza. Sawa? Tayeb. Ni hali inakwenda kwa mtindo huu. Hali inakwenda kwa mtindo huu. Tayeb.
Kwa hiyo kigezo cha kutoka tabaka moja mpaka nyingine, kwa kigezo hiki tulichokiweka ni labda sahaba wa mwisho kufa.
Hii tabaka hii sio wa mwisho kufa. Hii tabaka hii iliyopo hii ambayo ndio imeanza kuhesabiwa ni tabaka ya mwanzo. Wale watakao kutana nao mwanzoni kuhesabiwa kwao kuwa ni tabaka, hao ndio itakuwa tabaka la mwanzo kuchukua kwao. Angalia maswahaba baada ya kuwa imethibiti kwa ule utabaka wao wa pili, ipothibiti kwa utabaka la pili kutoka kwa mtume, tabaka la kwanza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wa mwanzo waliopokea maswahaba kwenye majonzi yale ya kufiwa na mtume wao, wale kwa tabaka la mwanzo kabisa la matabi'in, ambapo tunahesabu tabaka la ngapi? La pili. Sawa? Kuna watu ambao walikutana hata na hao maswahaba kabla hawajafa maswahaba. Sababu sahaba wa mwisho amekufa mwaka 93 ala sahihi, wakila sana 100, kuna kauli ya pili mwaka wa 100. Sawa? Kwa hiyo kuna inawezekana kwa mfano kama ukimchukua Qatada Ibn Di'ama na huyu amekufa mwaka 115. Kuna wengine ambao tumewataja na wengine tutawataja leo, mfano kama Al-Aswad ibn Hilali Al-Muharibi katika marawi ambao Allah tuwafikisha tutasoma leo, kama Allah tuwafikisha kufika hapo. Huyu Al-Aswad ibn Hilali kafa mwaka 84. Ina maana huyu kuja kukutana na sahaba wa mwisho amekaa naye kama miaka 9 tu mpaka anaondoka duniani. Sawa? Na yeye amehesabiwa ni tabaka ya pili. Kwa hiyo katika mazingira huyu atakuwa ni tabi'i tabaka ya juu, lakini alikuwa katoto kadogo. Tabaka ya juu, lakini alikuwa kajitoto kadogo sana.
Sasa swali langu hivi, tumetoka tabaka ya pili mpaka ya sita, hawa ni matabiini. Kigezo gani kinatutoa sasa kutoka tabaka ya matabiini ya pili mpaka ya sita kwenda kwenye tabaka ya matabi tabiini? Maana yake ni kwamba mpaka sahaba wa mwisho kufa tunakuwa tumetoka.
Kufa. Sasa wale watakao kuja baada ya sahaba wa mwisho kufa, watakao kuja wataitwa matabi'in, kwa sababu kigezo cha tabi'in ni kumuona sahaba na kuwa muumini na kufa na hali hiyo. Sasa huyu amekuja hajamkuta sahaba hata mmoja. Angalia huyu, pamoja na kwamba kaja wakati wa mwisho kabisa mwaka 84, wakati wa mwisho kabisa zama za masahaba, bado kapewa nafasi ya utabi'in kwa sababu wakati wake masahaba walikuwepo na amewashuhudia. Wazi. Kwa hiyo mpaka kuondoka sahaba wa mwisho duniani, wale waliokuja baadaye hawakuona masahaba, hawataitwa matabi'in. Wakati huo huo kuna watu ambao wamesilimu au walikuwa Waislamu wakati masahaba wapo duniani, lakini wao hawakuwafikiwa na Allah kuwaona masahaba. Kwa kule kuto kumuona sahaba hatahesabiwa ni tabi'in, hata kama alikuwa mwaka wa 15, kwa kauli ya kwamba mtume amefariki mwaka ngapi? Kwa kujalia mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki mwaka wa 10.
11.
Bali kuna wengine walikuwa hai zama za mtume, nao ni waumini.
Hapo hapo mwaka 11
Na 10 10 11
11 imeshaingia fungo 6.
mfungo 6, miezi miwili baada ya miezi. Tayeb, jalie mwezi wa 11, mwaka 11. Na tumeelewana vizuri. Tayeb. Kwa hiyo kuna wengineo ambao walisilimu na mtume yupo hai duniani, Lakini hawakumuona Mtume. Hilo tu limewazuilia suhuba, wakawa ni matabi'i. Wazi. Tayeb. Kwa hiyo anasema Al-Imam Hammam Ibn Yahya, naam,
Hapo ni kweli. Mmoja tumsoma huyu Sunabi.
Sunabihi,
Sema kwamba alisilimu, lakini amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa.
naam, tulimtajia kwenye tarjama yake. Kwa hiyo hakupewa,
Hatukumzungumza hivyo, lakini
tumesemaje?
tumsoma kama kawaida, lakini hatukusema kama alikaribia kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Almuhimu wewe umeliangalia hilo.
Naam.
Tayeb, tumeelewana vizuri eh? Anasema al-Imam Hammam ibn Yahya, tumesema ni Abu man?
Abu Abdullah.
Abu Abdullah.
Abu Abdullah al-Basri, tabaka yake ya saba, kafa mwaka 165. Yeye anasema hadathana Qatada, tulisimuliwa sisi na Imamu Qatada ibn Di'ama
هو
ibn Qatada as-Sadusi.
عفوا
Naam.
هذا قال الإمام النووي والصنابحي بفتح من مراد وهو تابع جليل رحل إلى النبي فقبض النبي وهو في الطريق.
Tayeb, qalahu an-Nawawi fi sharhihi li-Muslim.
أيوة.
Naam, alikuwa anaenda kumuona Mtume, alipokuwa njiani akapatwa na mauti kabla hajamdiriki Mtume, na Mtume akawa amesha, yani Mtume amedirikiwa na mauti wakati Abdurrahman Sanabihi akiwa njiani anaelekea wapi?
وهو بالجحفة قبل أن يصل ب5 ليال أو 6.
Kumuona Mtume. Unaona sasa, Juhfa ni miqati ya watu wa Iraki kama sikosea, sehemu ya kuelimia hija ya watu wa Iraki kama wanaingia Maka. Kwa alikuwa ashaingia kwenye viunga vya kwenye mipaka ya mji wa Maka, yupo kwenye eneo la ihram. Siku tano tu akutana na Mtume, Mtume akafariki. Sawa? Wakina Said ibn al-Musayyib wanatajwa kwamba ma manaahu suhba illa ru'ya, hakuna kichomzuilia kuwa kwake sahaba ila kumuona Mtume tu basi. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah, anampa anayemtaka. Tuelewana vizuri? Mimi yakini kuna watu watatamani japo kukutana na sisi. Sisemi kwa maana kwamba sisi ni wanazuoni, lakini atakapokuwa nasikia sauti zetu wakati huo atakuwa tamani ningekutana na Abu Mus'ab. Umefahamu? Lakini upo darasani hautakuwa na ihtimamu kama atakayokuwa nayo. Hakadha. Hivi ndivyo inavyokuwa. Sawa kabisa.
Hawezi kutufikia sisi.
Kwa kuwa upo katika tabaka juu.
Yaani tunavyotamani sisi na walivyotutamanisha sawa sana masahaba walivyokuwa wakitamanishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyokuwa wanalishwa. Sisi hata tuna imani hatuwafikishe masahaba, basi na wao kutufikia kwamba
Qiyasu mutabiq wala qiyasu ma'al fariq.
الفارق.
Ma'al fariq. Tayeb. Anasema Imam Qatada ibn Di'ama ibn Qatada As-Sadusi Abu al-Khattabi Al-Basri. Mimi Allah akiniwafikisha, na hili nalitangaza kabisa. Allah akiniwafikisha kupata mtoto wa kiume, ndugu wake Mus'ab wa kiume, ataitwa Khattab. Ataitwa Khattab biidhnillah. Alipenda sana hili jina. Na ninawapenda wale wenye jina hili. Nimeona mara nyingi watu wenye jina hili wanakuwa katika hatua ya juu kabisa ya kiimani. Sikumuona mtu ambaye ndani ya sanadi yake ana jina hili, ila mashallah Allah anamnyanyua katika imani na matendo mema. Wale ambao ndani yao limeingia hili jina, basi mashallah wanakuwa katika mstari mzuri sana wa imani na matendo mema. Sasa nikisema hivi, kesho mshapata mtoto nyinyi tayari mshaimba jina. Kwa naelezea shabab tarjuma Rumaisa au Ghumaisa Umm Sulaim. Sasa hivi shababu wote waliozaa watoto wengi wao sio wote, Watoto wa kike wameita Rumaisa. Huyu hapa Abu Rumaisa, Abu Luthi Abu Rumaisa, sijui nani Abu Rumaisa, basi ishakuwa faudha. Jina halipendezi tena. Mpaka una ndugu yangu mmoja wa damu, na sio mtu wa ibada, sio mtu wa dini, kazaa mtoto kampa Rumaisa. Ushaona bwana? Khalas. Nikasema Nusaiba, Nusaiba Almaziniya. Sawa? Tayari na jina kishachukuliwa akina basi tayari Nusaiba, basi ishakuwa faudha tena. Haya jamaa jingine ilo Al-Khattabi. Jingine Al-Khattabi. Akhi, mtoto nani? Jina mtoto nani?
Bi Khadija.
Khadija, Ummul Mu'minin. Allah yahfadhuha.
Bahari ndefu hiyo.
Lakini si kama Khadija Kigoma.
Bahari ndefu.
Umeshua kule kule kwenye asili. Allah mkuze makuzi mema.
Amin.
Al-Imam Qatada ibn Di'ama Abu al-Khattabi qala hadathana Anas ibn Malik, anasema alisimulia sisi al-Imam sahabi jalil Anas, ha?
Tabaka ngapi? Nitaja tabaka.
Nani? Qatada ibn Di'ama, tabaka ya 4, kama mwaka 115. An Muadh ibn Jabal, Anas ibn Malik sahabi jalil anapokea riwaya kutoka kwa Muadh ibn Jabal qala kuntu ridfa an-nabiy, tulia, kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikuwa nyuma ya kipando cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaweza kusoma ridfa au radfa, unaweza kusoma ridfa au radfa, yote yote yanakubalika. Lugha mashuhur ni ridfa, lugha mashuhura ni kusema ridfa. Sawa. Imamu Nawawi ameleta maelezo mengi katika neno hilo ridfa. Sawa. Na kuna kauli ya pili kusema radifa, kama anavyosema al-Imam Al-Qadhi Iyad akisimulia kutoka kwa Aba Ali Tabari bifathi arra wa kasri dali, unaweza ukasema radifa, kuntu radifa au ridfa. Akasema waradfu au waradifa waradif huwa rakib khalfa rakib, ni mpandaji wa mnyama ambaye anakuwa amekaa nyuma ya mpandaji. Ni mpandaji wa mnyama ambaye atakuwa amekaa nyuma ya mpandaji mwingine wa mnyama. Sawa? Tayeb. Anasema kuntu ridfa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam laisa baini wa bainahu illa muakhiratu rahli, haikuwa baina yangu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa kikalio au kiegemeo kinachokuwa nyuma ya mgongo wa mnyama. Haikuwa baina yangu mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kinachotutenganisha ni kikalio cha nyuma ya mgongo wa mnyama. Kwa nini ametumia ibara hii Muadh? Anaashiria nini? Anasema Alimamu Nawawi, arada almubalagha fi shiddati qurbihi liyakuna awqa'a fi nafsi sami'ihi likaunihi adbatu. Wadih? Amesema hivyo Muadh bin Jabal, arada almubalagha, ameonyesha ukomo wa ukaribu, fi shiddati qurbihi, ili kuonyesha ule ukaribu ulivyokuwa karibu sana, liyakuna awqa'a fi nafsi sami'ihi, ili iguse kabisa kwenye masikio ya yule anayesikia, likaunihi, ili amhukumu Muadhi adhbatu, kwamba yale maneno aliyadhibiti barabara kama alivyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili wewe usimtuhumu kwamba maneno haya hapana. Dini ya Uislamu iweze kuzungumza maneno haya kwamba mtu usitende lolote, uwe na shahada tu, halafu usiadhibiwe na Allah kwa shahada tu, kana kwamba na iha, ili haya maneno anasimulia Yana sura fulani kama ya kukataliwa kwa watu kwa ujumla wake. Sawa. Sasa ili kuonyesha ukomo udhibiti, asema kwamba ilikuwa baina yangu mimi na mtume kwenye mnyama yule, kinachotutenganisha ni kikalio tu cha mnyama. Hata yale aliyosema niliyasikia kwa umakini kabisa, nikadhibiti kama alivyoeleza, wala huna nafasi ya kunituhumu. Wa mithluhu qaul Abdullah ibn Mas'ud hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq.
هو الصادق.
Lesh hadhihi almuakkadat? Kwa nini ije na taukidati hizi nyingi? Haya yanayosimuliwa ni mambo ambayo yani hayakubaliki kiakili, yanakubalika kiimani. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi malak. بعدين في آخر الحديث فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل الجنة. إيش هذا؟ تشويش. Lakini kwa sababu huwa sadiqul masduq, taukidi ya kuonyesha ukweli yale yanayosimuliwa. Wapi ya ikhwan? Akasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, faqala, akasema huyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muadha ibn Jabali, ewe Muadh ibn Jabal, ya Umar, darrib nafsaka fi nahwi, limadha ya Muadh bifathi الذال
عندنا بضم.
عندكم بضم يا معاذ لا حول ولا قوة،
أيوة أيوة.
La quwwata illa billah.
هذا تشويش. أين أبا يوسف وأين أبو يوسف؟ أين أبا يوسف وأين أبو يوسف؟ يجوز ويجوز.
أبا يوسف.
أين أبا يوسف؟ Kwa takdiri gani?
Yeah.
أين يا أبا يوسف؟
إلا إذا دخل في الإضافة.
طيب ماذا تقولون في هذا؟ يا معاذ بن جبل ويا معاذ بن جبل، ipi sahihi?
Ya Muadha
Ya Muadha.
Ya Muadh, toa sababu, toa sababu.
itakuja na ibn
Kuna wanasimulia hizi stori za mitaani zisizokuwa na sanadi hizi.
Utanguliwa na ya nida.
Aliambiwa mtu mmoja, bwana, tutabirie huyu bibie mjamzito atazaa mtoto gani? Anasema atazaa ima wa kiume au wa kike. Sasa utabiri gani? Kuna mtoto gani asiokuwa wa kiume au wa kike? Sasa angalia basi, kisa hiki nimekitoa kwa sababu dokta amebahatisha kusema ya Muadh, sawa? Kwa sababu njia ni hizi, ima useme ya Muadh ya Muadh, hakuna njia tatu. Tuelewana vizuri? Tayib. Sasa kabahatisha ya Muadha, tukimuuliza sababu tutaakinisha tunasema hatupe sababu
Au imetanguliwa na ya nida.
ya unidha.
Mfundisha mwenyewe.
Qala Allahu ta'ala ya Maryamu
Maryam ismu la yansarif.
la yansarif. Kwa hiyo sababu ya kuwa ya Muadha kwa sababu ni ismu munsarif. Ana ukadhibuk wa aqulu lak alalamu ba'da ya an-nida idha kana alaman mufrada yakunu imma yakunu marfu' wa hadha huwa al-ghalib, wa hadha huwa al-ghalib. Alalamu ba'da harfi an-nida hukmuhu marfu' idha kana mufrada wa lam yakun mudafa. Jina la mwanadamu linapokuja baada ya unnida, sawa, mara nyingi hukumu yake inakuwa ni marfu, illa idha kana nakratun maqsuda au ghaira maqsuda, wa hadha sayatikum fi bab an-nahw. Amma huna naqulu ya Muadh bin Jabal, wa hadha huwa sahih. Lesh?
بالضبط.
Li'annahu mudaf, wal mudaf ba'da harfi an-nida yakunu mansub. Wa aidan taqulu fi shabib al-mudaf, unaweza ukasema hivyo hivyo jina lolote linalofanana na mudhafu pia, sawa. Yakulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya sariyata aljabal, ya sariyata aljabal. Kwa nini? Kwa sababu sariyata aljabal ulhiqa bilmudaf, ulhiqa bimadha? Bilmudaf. Tumeelewana vizuri?
يقول رسول الله.
Yakulu Umar akhtat.
Sabaqani lisani, yaqulu Umar ya sariyat aljabal, ya sariyata aljabal. Na hapo unaweza ukasema sariyat aljabal ni nakra maksuda, ni nakratu maksuda, kwa sababu nakratu maksuda pia inakuja baada ya harfu nida inakuwa mansub na inaweza ikawa marfu.
سنة.
Itakapokuwa ghairu maksud itakuwa marfu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ya Muadha ibn Jabal, ya Muadha ibn Jabal hakadha, hainam, kwa sababu ibnu baina alalamaini hukmuhu madha?
بدل.
Badal, walbadal hukmuhu almubaddal minhu, albadal hukmuhu almubaddal minhu.
أيوة.
Kabichi, si tupo pamoja au tayari si tushafika mbali tumekuacha?
Hatuna wasiwasi, mbona vitu vinatupa vinaingia,
Vinakuja kuja kidogo kidogo.
vinakuja inshallah.
Haya, hapo upata faida. Itakapokuwa mudhafu na mudhafu ilayhi imetangulia na harfu nida, mudhafu itakuwa mansub. Sema ya Abdullah, ya Abdullah. Tayeb, qultu, nikasema kumjibu Mtume, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, nimekuitikia ewe mjumbe wa Allah. Anasema al-Imamu An-Nawawi, kalimatu labbaika ina maana nyingi, na miongoni mwa maana yake ijabatun lak, nimekujibu wewe, baada ijaba, baada ya kuwa nimekujibu, litakid, kwa ajili ya kuonyesha msisitizo. Na kuna kauli nyingine, labbaika bimaana qurban minka wa ta'atan laka, qurban minka wa ta'atan laka, nipo karibu na wewe tena nimekutii kwa hicho unachonitii. Maana pili hiyo. Na ikasemwa pia labbaika bimaana ana muqimun ala ta'atik, mimi nimesimama kwa ajili ya kukutii kwa lile utakonieleza. Maana tatu hiyo.
ولكن كيف نصبت معاذ؟ أيوة، لماذا؟
ايش
منصوب يا معاذ.
anta raja'ta fima madha, naud baada tahdithina fi hadha.
أيوة أيوة أيوة. أيوة.
Tayib, waqala qila mahabbati laka, kwamba labbaika, mimi nimekupenda wewe unaoniita kwa kukuheshimu. Sawa. Waqila ghairu dhalik, anasema Imam Nawawi, na kuna kauli nyingine nyingi kinyume cha hivyo. Kwa hiyo lugha fupi hapo utasema labbaika ya Rasulallah, nimekuitikia ewe mjumbe wa Allah, nimekuitikia ewe mjumbe wa Allah. Tumeelewana? Wewe umerudi kwa sababu unasoma maneno ya Imam Nawawi.
أيوة، تشويش.
Imam Nawawi amejalia kwamba inajuzu kusema Muadhu na inajuzu kusema Muadha, sawa? Na yeye amerajihisha kwa kusema Muadha, sawa? Tayeb, twende mbele. Anasema wasaadaika, wasaadaika kwa lugha za haraka haraka unasema na utukufu ni wako, kwa nimekuitikia ewe mjumbe wa Allah na utukufu ni wako, unaelewana eh? Lakini anasema Alimamu Nawawi, wa maana saadaika ai saadtu taataka musaadatan baada musaada, nimejitahidi kusaidia katika kukutii wewe, msaada baada ya msaada, sawa. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi, labbaika, nimekuitikia, wasaadaika, na nimekutii. Labbaika ya Rasulallah, nimekuitikia wewe mjumbe wa Allah, wasaadaika, na nimekutii baada ya kukutii. Yani kana kwamba unaongeza taa na unakadirisha taa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wazi ya ikhwan? Tayeb, anasema thumma sara saa, kisha Mtume akatembea kidogo bila kueleza lile aliyomwitia Mtume. Na hii ni sura miongoni mwa sura za laftu nadhar, kugeuza mtazamo na macho ya yule unaomueleza.
Kwa maana kwamba jambo unataka kumueleza ni la msingi sana, umemuita halafu kumweleza uliomuita, na kabla ya kumweleza tena, kwa sababu ilikuwa ushamuita umweleze, kabla ya kumweleza unamuita tena mara ya pili, ya Ramadhani. Na kabla siya kueleza twakata shughulika mengine, we bado moyo wako una shauku kujua umeitiwa nini. Sasa badala ya mimi kukueleza tena na kuita tena mara ya pili, ya Ramadhani, hapo lazima moyo utadunda na utagonga, pana kitu hapa cha msingi. Wazi? Anasema Muadh ibn Jabal, mmoja wa mahafidh wa Qur'an wakati wa uhai wa Mtume. Na walikuwa watu wangapi hapo? Kana kwamba Mtume amemchagua katika nafasi hii ya kumpandisha nyuma mnyama pamoja na kumwelezea maneno haya mazito. Kwa ile nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa ni katika makadhi wa masahaba Muadh ibn Jabal, katika mmoja wa watu ambao walihifadhi Qur'ani zama za uhai wa Mtume, kabla Mtume hajafariki. Qur'ani yote ipo kichwani, kila aya ikishuka wao wanahifadhi kabisa.
قال صحيح.
Naam.
وكان فيه احتمال حينما يرسله إلى اليمن خرج معه إلى مكان ما.
Tayeb.
احتمال كيف هذا؟
Ihtimali annahu kana yuhadithu fi dhalika alwaqt, wallahu a'lam, wallahu a'lam.
أيوه.
Tayeb, almuhim alladhi aquluhu lakum, hafadhatu alquran fi zamani nabi kam hum? Arba'a. Arba'a: Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, thumma man?
Abu Musa.
Musa al-Ash'ari. Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b, Zaid bin Thabit, Abu Zaid al-Ansari. Tumeelewana? Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b, Zaid bin Thabit, sawa na Abu Zaidi al-Ansari.
Wanakuwa watano sasa.
Wanne.
Umesema pamoja na Muadh bin Jabal.
Muadh bin Jabal ya kwanza, Ubay bin Ka'b ya pili, sawa, Zaid bin Thabit wa tatu, wa nne ni Abu Zaid al-Ansari.
Mhm. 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 Abdullah bin Mas'ud pia umemtaja.
La, sio huyo, alikuwa ni mjuzi wa Qur'an, sio hafidh wa Qur'an. Alikuwa ni mjuzi wa kila aya iliposhuka, sawa.
Rudia kidogo.
Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b, Zaid bin Thabit, Abu Zaid al-Ansari. Naam. Qultu thumma qala, kisha akasema tena Mtume, ya Muadh ibn Jabal, e Muadh ibn Jabal. Qultu, nikasema tena, labbaika Rasulallahi wa saadaika. Imedondoka yeye hapo, kwa ndipo hivyo hivyo pia, labbaika ya Rasulallah, sio nuskha zenu zipo hivyo, labbaika ya Rasulallah haipo, imedondoka yeye hapo.
Ya haipo. Labbaika Rasulullah.
Hii ya kwanza ndio imedondoka yeye, ya pili ye ipo.
Naye.
Ya pili yeye ipo.
Ya kwanza yeye ndio imedondoka.
Ya kwanza ipo zote.
Zipo zote
Qultu labbaika Rasulallahi wa saadaik, nimekuitikia na nimekutii ewe mjumbe wa Allah. Thumma sara saa, kisha akatembea kitambo kidogo. Thumma qala, kisha akasema tena mara ya tatu, ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh mtoto wa Jabal. Qultu labbaika Rasulallahi wa saadaik, nimekuitikia na nimekutii ewe mjumbe wa Allah. Qala, hapo akasema Mtume, hal tadri ma haqqu llahi ala alibad, je, unajua ewe Muadh ni nini haki ya Allah iliyopo juu ya waja wake? Qala, anasema Muadh bin Jabal, qultu, nikasema kumjibu Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo anajua. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa inna haqqa Allahi, hapo hapo lahadha kwanza, Allahu wa rasuluhu a'lam. Kauli hii vipi katika vigezo vya kisheria baada ya kufa kwa Mtume? Mulakhasul qawl, ikiwa katika mambo ya kisheria, ikiwa katika mambo ya kisheria ambayo kwayo Mtume alikuwa anafundisha, inajuzu kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, zama tulizo nazo. Ama isipokuwa mambo ya kisheria, Mambo kawaida tumeulizwa, bwana, utaswalia wapi leo Ijumaa? Ukasema Allahu wa rasuluhu alam, khata, na ni sura katika sura za kishirikina. Na Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi katika sherehe yake ya hadithi ya Jibril, ana risala yake sharhi hadithi ya Jibril, hadithi ya Umar ibn al-Khattab, ana maneno mazuri sana kwenye nukta kama hii, kauli ya masahaba Allahu wa rasuluhu a'lam. Ameleta maelezo mazuri ya kina, yani ya ufafanuzi wa kina kama aliyoeleza kwa ufafanuzi wake wa pana kabisa, na mimi nimenukuu. Tumeelewana vizuri? Haya. Akasema fa inna haqqa Allahi, hakika haki ya Allah ala alibadi, juu ya waja wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, wao waja wamwabudu Allah na wala wasimshirikishe Allah na kitu chochote. Thumma sara saa, kisha akatembea kitambo kidogo. Thumma qala, kisha akasema tena, ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh mtoto wa Jabal. Mara ngapi? Mara nne. Qultu, nami nikajibu Muadh, labbaika rasulallahi wa saadaika, nimekuitikia ewe mjumbe wa Allah na nimekutii. Qala, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allahi, je, unajua haki ya waja ambayo ipo kwa Allah, inabidi waja wapewe haki yao. Idha faalu dhalik, pindi wao watakapompwekesha Allah wasimshirikishe na kitu chochote. Qala, akasema Muadh, qultu, nikajibu kumjibu Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake ndiyo wanaojua swali hilo. Qala, akasema alla yuadhibahum, Allah hata waadhibu watakapokuwa na hali hiyo. Riwaya hii ambayo inatokea kwa Adab imeishia hapo. Riwaya kutoka kwa Adab imeishia hapo. Wazi eh? Tayib, zimekuja riwayatu nyingine kinyume na hiyo, kama hii ya pili ambayo inasimuliwa na Imam Abdullahi ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Uthmana ibn Abi Shayba Abu Bakri, sawa, radiyallahu anhu wa rahimahullah. Kuni yake nani?
أبو بكر
Abu Bakri.
هو أخوه وأبوه ثقة،
Huwa akhuhu Uthman Muhammad
وأبوه نعم ثقة، وأخوه وجدوه ضعفان.
thiqa. Abu akhuhu man?
قاسم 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 أيوة،
Asim bin Qasim. Jadduhu
ابن شيبة، أبو شيبة، أيوة، عبد الرحمن، إبراهيم،
Abu Shayba nafsuhu
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim dhaifan. Bado nakumbuka, mashallah, alhamdulillah.
أيوة. وأبو بكر أوثق يعني أجل من القاسم، من عثمان، وعثمان أكبر سنا منه.
Min Uthman wa Zuhair bin Harbi.
ومن؟
Zuhair bin Harbi athbatu min Abi Bakr bin Abi Shayba, ma anna al-Imam Ibn Abi Shayba ashharu min Zuhair bin Harb, na tabakao ni moja.
ومن؟ أيوة.
Al-Imam Zuhair bin Harbi athbatu min Abi Bakr bin Abi Shayba, ma anna al-Imam Abi Bakr bin Abi Shayba ashharu mimman min Zuhairi ibn Harbi. Tumeelewana vizuri? Naam. Qala, anasema tabaka yake ya 10, amekufa mwaka 235. Kama nilivyosema, tabaka ya 10 wengi wameishia mwaka 235, wengi wao watu wa tabaka ya pili. Qala hadathana Abu al-Ahwas, asema tulisimuliwa sisi na Abu al-Ahwas, wa huwa Sallamu ibn Sulaimi al-Kufi, tabaka ya 7, mwaka 179 kafariki. Qala an Abi Ishaq Amru ibn Abdullah, Abu Ishaq as-Sabi'i, Amru ibn Abdullah as-Sabi'i, Amru ibn Abdullah ibn Ubaidi as-Sabi'i, tabaka yake ya tatu, Kafa mwaka 129, kapewa umri mrefu sana. Anasema Alhafidh, wa huwa kazuhri fi lkathara. Maneno haya ya Imamu Dhahabi, wa huwa kazuhri fi lkathara. Alimam Abu Ishaq As-Sabi'i daraja yake, tabaka yake ni kama Imamu Zuhri katika kuwa na hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikhtalata bi akhirihi, wakati wa utu uzimani mwake kidogo alipatwa na ikhtilat.
Sabi'i Sabihi
ايش؟
Sabihi Sabi'i
Sabi'i bil ain, As-Sabi'i Amru ibn Abdullah ibn Ubaidi, Abu man?
Abu Ishaq.
Abu Ishaq As-Sabi'i. Tayib, anasema an Amri ibn Maimun, kapokea riwaya hii kutoka kwa Amr ibn Maimuna al-Audi Abu Abdillahi al-Kufi, tabaka ya pili, na kafa mwaka 74. An Muadh ibn Jabal, riwaya hii alipokea mubashara kutoka kwa sahaba mwenyewe Muadh bila kupitia kwenye kwa sahaba wa pili Anas bin Malik kama riwaya ya kwanza. Sawa? Qala, anasema kuntu ridfa rasulillah, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad juu ya kipando sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala himarin, tulikuwa tumepanda punda, yuqalu lahu Ufairun, alikuwa anaitwa Ufair. Sawa? Nani?
Amr bin Maimuna anauliza mbona bin Maimuna kulikoni?
Ibn Maimun.
Maimuna.
Maimun. Maimun. Asili yake neno hilo ni yani amana. Amana inapokuja katika uzani huu unakuja Maimun, na wala useme Maamun, khata. Maimun natoka neno amana, sawa. Na anapokuwa mwanamke atakuwa Maimuna, muaminiwa. Maimun muaminiwa wa kiume, Maimuna muaminiwa wa kike. Je, kina Maimuna waaminiwa kweli? Naam. Kina Maimuna tulionao ni waaminiwa kweli? Allahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allah tuhifadhi sisi na wao. Tayeb, anasema ala himarin yuqalu lahu Ufair, tulikuwa kwenye punda ambaye inaitwa Ufair. Sawa eh? Wanazuoni wamejuzisha katika hadithi hii kuwapa majina wanyama. Riwaya ya kwanza alikuwa katika farasi, riwaya ya pili alikuwa katika punda. Tuelewana? Ishara kwamba Mtume alikuwa anapanda wanyama tofauti, na wote hawa kama huyu farasi na punda alipewa zawadi na wale wafalme aliokuwa anawaandikia barua. Kwa mukhtasari chukua hivyo, nataka maelezo zaidi hapo pia. Akasema Muadh ibn Jabal qala, akasema faqala, akasema Mtume, ya Muadhu, ewe Muadh. Hii ni mufradul alam, hukumu yake inakuwa ni marfu, mufradul alam. Tadri ma haqu llahi ala alibad, unajua ni nini haki ya Allah iliyopo juu ya waja? Waja ndo wamfanyie Allah. Wa ma haqu libadi ala Allah, na ni nini alichojiwajibishia Allah, ni nini alichojiwajibishia Allah kuwafanyia waja wake baada ya kuwa waja tayari washamfanyia hilo aliyowajibisha kwao. Qala, anasema Muadh, qultu, nikajibu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, hakika haki ya Allah iliyopo juu ya waja, an ya'buduhu, watakiwa waja wamwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe Allah na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya waja iliyopo kwa Allah inabidi wapewe, azza wa jalla, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Allah hata mwadhibu yule ambaye hajamshirikisha yeye Allah na kitu chochote. Qala, anasema Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, qultu, nikasema kumwambia Mtume Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afala ubashiru nnasa, je, sikuwa mimi ni mwenye kuwatangazia watu habari hii njema wanaonipa? Siendi mimi nikawatangazie watu maneno haya? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tubashirhum fayattakilu, usiwape bishara hii njema. Yattakilu ay ya'tamiduna ala dhalik wa yatruku tanafus anil a'mali saliha, watategemea ibara hiyo, watategemea tauhidi hizo, halafu wataacha kushindana katika kutenda matendo mema. Wakati huo sasa matendo yatakuwa ni muattal, yameachwa kwa sababu ya kutegemea watu katika tauhidi zao. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Tayeb, hadithi hizi zihifadhiwe, hadithi hizi zihifadhiwe. Darasa lijalo inshallah tutazikamilisha hizi hadithi mbili, halafu tutaanza hadithi ndefu, sababu ndio itakuwa mpya katika mlango. Ama hizi mbili zilizobaki tutazikamilisha tu, kwa sababu maana yake tushazisoma katika hizo hadithi zilizotangulia. Tayeb, leo naona wamewahi kuadhini sana. Kabla ya hapo jamani, kuna faida kidogo katika maelezo haya. Faida ya kwanza, kujuzu kuwapa majina wanyama. Sawa. Faida ya pili, kujuzu kumpandisha mtu katika mnyama. Sawa. Hata kama upo na gari, umekuta mtu ana shida ya usafiri, unampa lift. Muda wa kuwa una amana na imani yake, unampa, una amana na amana yake, unampa lift.
ولا أجنبي.
Illa an yakuna ajnabiyu, isipokuwa atakapokuwa ajnabi. Wewe ni mwanamke unaendesha gari, unataka kumpakiza mwanamume ajnabi, la yajuzu. Wewe ni mwanamume unaendesha gari, unataka kumpa lifti mwanamke ajnabiyya, la yajuzu. Wazi?
Hata wakiwa wengi, mwanaume upakia wanawake wengi,
Naam. Mwanamume mmoja umepakia wanawake wengi, tutakuwa tumekuchagua, tumekupa amana kama ni wewe, na wewe unaweza kubeba amana hiyo?
mimi
Hapana.
شوف أستاذ، ذاك اليوم الذي دعوتني هناك في زنجبار في شبواني، لقيتهن كثير وأردنني أن آخذهن، لكن تركتهن كلها.
Tayeb. Kana maka siyara, kana maka siyara.
أيوة أيوة، أسوق سيارة.
طيب، يعني كنت خائفا عن
أيوة، وأبي يأخذهن كل يوم، ولما رأنا السيارة.
سيارة، يعني جعلنا عادة، يعني عرفنا سيارة فأردنا الركوب كما عادة عند أبيك.
أيوة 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 أيوة.
مشكلة مشكلة. ليش يعتذر أبوك أنه شيخ كبير، أو
لا، هو أبي ضعيف.
يظن أن هذا من باب الحسنات؟ الله المستعان. طيب، inajuzu kumpakiza itakapokuwa pana imani ya fitna, lakini sio jinsia mbili tofauti eh? Kama ni mtu ajnabi na jinsia mbili tofauti, salama la yuadilu shay. Ikiwa kama uko salama, yeye hata kwa salama. Halafu pia wale watakao waoneni katika mazingira hayo, hao wao pia hawatakuwa salama na nyinyi.
Ukitaka kuwa labda gari kama ina sehemu mbili tofauti, ile kama hizo gari kama
fika.
pickup, labda mimi niko kule mbele, wao wakawa tu huko nyuma, mimi na hako hayuko mmoja.
Chunga mazingira, chunga mazingira. Itakapokuwa kuna mazingira ya amani, wakati huo huo wao wenyewe pia wapo katika mazingira ya hofu kutokuwapakiza, kwa maana ukiwaacha inaweza kazua balaa kubwa, kama alivyofanya Safwan ibn Mu'attal kumpakiza Ummul Mu'minin Aisha, pamoja na uchamungu alionao, pamoja na dhana njema alionao, angalieni balaa aliyotokea. Sasa ikionekana kwamba mtu ana dhana njema kwamba mazingira yatakuwa ni ya amani na kuwaacha itakuwa ni madhara makubwa, hapo anaweza akampakia. Sawa jamani, tutosheke hapo, sababu unaona muda mrefu umeadhini, inawezekana kabisa swala ikatupita.
Tayib, mimi nilikuwa napendekeza kitu kimoja. Hii darasa leo na mushrif. Darasa leo na mushrif kwa ajili ya kudhibiti.